Lakini ni vizuri tukakubali kwamba hakuna zao la siasa, hakuna. Mazao yote haya ya kilimo na sekta nzima ya kilimo ni sekta ya kibiashara, na siasa inayotakiwa kwenye kilimo ni siasa inayoongozwa na uchumi. Yaani hiyo ndio siasa tunayotaka kwenye nini? Kwenye kilimo. Na ni ukweli kwamba kilimo kimeajiri watu wengi, lakini mimi nataka niwaambieni sasa hivi tumesema kwamba nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati katika ngazi ya awali ya pato la dola 1080. Sasa sisi tumo humu wakulima wa pamba. Wastani wa pato la mkulima wa pamba ni shilingi ngapi? Kizidi sana shilingi 500,000. Hilo ndio wastani wa pato la mkulima wa nini? Wa pamba. Sasa pamba inalimwa mikoa mingapi? 17. Wilaya 50 na ngapi? Na 6. Maana yake hawa wakulima walioko katika mikoa 17 ambao zao lao kuu la kuwapatia fedha ni pamba, maana yake hawako kwenye huu uchumi wa wakati. Hawako kwenye huu uchumi wa nini? Wakati. Kwa nini hawako kwenye uchumi wa kati? Kwa sababu hawajaonyesha takwimu hapa. Msimu wa 19-20 tulizalisha tani 348,000 kama sikosei. Tani 340,000 ngapi? Na 8. Tukaleta siasa ambayo haihusiani na uchumi kwenye msimu. Tukaleta siasa ambayo haihusiani na nini? Na uchumi. Matokeo yake msimu uliofuata tumezalisha tani 120,000. Tukazalisha tani 100,000 na ngapi? Na 20,000. Na ukikaa, unajua mimi na V8 nje pale. Lile V8 ni new model. Nina katibu anaitwa Kejo. Nina PS Bena, sijui kama yumo humo. Yaani yule kule. Yaani mimi nikiingia ofisini, simuona hapa nimekunywa kahawa. Yaani nikiingia ofisini naanza kuangaliwa welfare yangu, maisha yangu. Kwa hiyo na sisi tukiwa kule maofisini tunahisi kwamba wananzengo kule mashambani na wenyewe maisha yao ni kama sisi tulio kwenye V8. Unamsikia tu mtu anasema, mkulima akajinunulie, mkulima akajitafutie. Huyu kaenda shambani, tuzungumzie wa pamba uzalishaji wa pamba zaidi ya 50% huko mkoa wa Simiyu, si ndio? Wanunuzi mko hapo, si ndio? Mkulima wa Simiyu ana mazao mangapi? Tupigeni hesabu. Atalima pamba, akiwa na zao la pili atalima choroko, si ndio? Akijitahidi atalima na dengu, atajitahidi atalima alizeti. Sawa? Ukiyachanganya haya mazao manne yakimpatia mapato ya kutosha, hawezi kufika zaidi ya milioni 2 kwa mwaka. Tafsiri yake ni kwamba pato lake kwa mwezi ni shilingi 200,000. Nataka niwaambieni mfano mwaka huu kama production tuliyokubaliana na mimi Mtunga anajua. Si umesema tunawasainisha watumishi? Mimi nimeshawasainisha bodi ya pamba. Mimi na wao tuna mkataba. Mwaka jana niko kwenye kampeni, tumefanya sana vikao jimboni. Wakasema tunataka mbegu on time. Mbegu wamepata on time. Si ndio mzee? Zimeenda shambani. Naona unaniangalia. Dawa, tumekaa na mabenki mwaka huu tumepata mkopo wa sekta bilioni 36, hamna garanti tulioweka, garanti ni mkulima, mnunuzi na usimamizi. Na mimi nawashukuruni sana sana TCA. Sana. Tumebishana sana, hamna watu wabishi kama hao. Lakini tumekubaliana. Umeelewa? Tumebishana kweli kweli. Na mimi nawahakikishieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutahakikisha tunaondoa maumivu yaliyojengwa kwenye sekta ya pamba kwa muda mrefu.
Chochote tutakachokikusanya tutalipa input. Tukimaliza kulipa input tutabeba liability tuliyoibeba. Yaani niwahakikishie, kwa gharama yoyote tutafanya namna hiyo. Msimu ujao 5% ya mfuko inaenda kwenye sector development, research and development, tunaenda ASA, TARI, they will be beneficiary, lakini tutawawekea malengo. Hatutaki story ya mgonjwa huyu anaendelea kuwepo kila siku. Wakulima ni very powerful, mkiwapa wanachohitaji watalima, watakuzalishia. Leo tunahangaika kwenye korosho. Mimi nataka niwahakikishie tu, mlisikia mjadala wa export levy. Wizara ya Kilimo, waziri anaitwa Profesa Mkenda, naibu wake anaitwa Hussein Bashe. Sisi wawili tunaamini kwamba sekta ya kilimo ikiachwa na ikaheshimiwa na ikasimamiwa kwa misingi ya kibiashara inaweza kuwa profitable na inaweza kujiendesha. Tumefanya choroko na dengu majaribio ya kuiingiza kwenye mfumo wa stakabadhi na ushirika kwenye mikoa ya Simiyu, Shinyanga, sijui Tabora, sijui wapi. Mmenielewa? Hatutoifanya. Niwaambieni dengu mwaka kesho, wewe waambieni wakulima wenu wakalime, watamuuzia wanayemtaka. Sisi tutaangalia tu anayenunua anatoa bei nzuri inayofaa kwa mkulima, basi.